Mimi peke yangu humu ndani na vibanda kama vitatu. Kwa haraka haraka tu hata milioni 200 inaweza kufika, kwa sababu na vyuma vingi sana vya mashine.
Kama panavyoonekana, tumefika katika eneo la tukio la mtaa wa Mafia na mtaa wa Mkunguni, ambapo hapa niliposimama ndipo sehemu kubwa iliyoathirika na moto na wafanyabiashara wakubwa ambao wamepata hasara kubwa sana. Yumkini ni vibanda zaidi ya 400 na ambavyo vimeteketea na moto katika eneo hili la Kariakoo na pamoja na mali zao. Na eneo hili ndipo ambapo walikuwa wanapatia riziki zao, lakini pia kuna mikopo ambayo wameikopa na fedha zote hizo zimeteketea hapa. Nakwenda kuzungumza nao mtazamaji wa Morning Dew muda kama huu, wao wanazungumza nini baada ya tukio hilo, na hivi sasa wanavyotazama hapa ni kufanya asembo za vyuma sasa, maana sio tena vipuli, sasa hivi imeshakuwa vyuma chakavu. Baba, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Shukuru Ramadhani Kilopo.
Pole sana na janga hili.
Nashukuru sana.
Katika eneo hili ofisi yako ilikuwa maeneo gani?
Hapa tuliposimama ndio ofisi yangu hii yote, na haya ndio makorokoro yangu mpaka huko.
Naam, mtazamaji, hapa tuliposimama ndio ofisi ya bwana huyu ambapo walikuwa wanafanyia biashara katika eneo hili. Ni miongoni mwa watu ambao wamepata hasara kubwa sana. Ofisi yako ilikuwa na takribani ya mtaji wa shilingi ngapi?
Kama milioni 20 hivi. 20, 18.
Ambao sasa milioni 20 yote imeteketea hapa.
Ndio imeteketea kama unavyoona.
Kwa mujibu wa chanzo cha moto kilianzia majira gani na shida ilikuwa ni nini?
Jana Jumapili sisi wote tukiamka asubuhi wa makanisani na wengine wanachelewa, lakini takribani umeanza saa 12 huku kwenye mtaa Mafia. Sisi wenyewe tumepigiwa simu wakati moto unawaka, bwana kule moto unawaka. Basi ikabidi sasa tuchukue bodaboda tuwae. Kwa kweli mimi nafika hapo, naingia getini, moto ndio umeshafika eneo langu lote unawaka, hata ndani sikuweza kuingia. Basi ilibidi nikae nje niangalie hali halisi ilivyo. Kweli tunashukuru. Baadaye fire walikuja, walihangaika vya kutosha, lakini kama unavyoona mazingira, moto ulikuwa ushafika hapo. Wao mpira kuleta mpaka kufika kule ulikuanzia moto ni inakuwa ni mitihani.
Kuna swala zima la miundombinu kwamba pia inapaswa kuwa mizuri katika maeneo mengi ya biashara.
Hilo ni kweli, hilo ni kweli, kwa sababu pengine miundombinu pia imechagiza ili tatizo la kutokufikiwa na uokoaji mapema. Lakini zeni wakati mwingine tunasema pia uchelewaji kidogo wa huduma za zimamoto nao umechangia. Basi yote kwa yote, hiyo ndio hali halisi iliyotokea.
Yote tunasema kwamba tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kila hatua ambacho tunaendelea kukipiga.
Amin.
Lakini pia sasa hivi tumeona kuna zoezi ambalo linaendelea hapa la kuassemble. Imekuwa sio spare tena, imekuwa ni chuma chakavu, chuma chakavu.
Sasa hivi ni chuma cha kavu.
Kwa hiyo hapa nini ambacho mnakifanya sasa?
Sasa hivi uongozi hapa umetoa maarifa, kila mtu akusanye kile ambacho kimebaki chuma chakavu cha kwake ili akihifadhi sehemu yake ya kizimba. Zeni baada ya hapo taratibu nyingine zitafuata. Hivi vyuma vya kavu kila mtu kwa wakati wake ataenda kuvipima, kuviuza, yani basi kushukuru Mungu. Lakini tukiangalia, tukisubiri maelekezo ya uongozi, maelekezo ya serikali, lini tutaanza vibanda vyetu virudi, ama watupe ruhusa tusimamie wenyewe, tujenge vibanda vyetu turudi, kwa sababu sisi maisha yetu yako hapa, tuna familia, tunasomesha, tuna mikopo kama unavyosema, watu wanatutegemea, na umma wote unaoona vibanda karibu 400 na kitu au 500, kila ukichukulia familia moja na watu sio chini ya 20, ya 10 au zaidi. Ni mtihani mkubwa ndugu yangu.
Pole sana.
Nimeshapoa.
Naam, mtazamaji, nimezungumza na Shukuru Ramadhani Kilopo, mwathirika mkubwa kabisa, mtaji wa zaidi ya shilingi milioni 18 na ushee umeteketea katika moto ambao ulianzia siku ya Jumapili, na bado tupo hapa tunaendelea kuzungumza na waathirika wa moto huu.
Tunamuomba tu Rais wa Jamhuri atusaidie, kwa sababu sisi wengine ni wazulumiwa wa eneo hili. Tumenyang'anywa wengine hisa zetu. Kama mimi ni mwana hisa namba 5, lakini mpaka sasa hivi karibia miaka 8 nimehangaishwa mahakama kuu na haki yangu sijapata, na hisa yangu nimezulumiwa, na mpaka imetokea janga hili hivi sasa. Kwa hiyo tunamuomba Rais wa Jamhuri atusikilize.
Pole sana baba, usilie. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rais msikivu sana mama yetu, na hakika atakwenda kukusikia. Ni zaidi ya hasara ya shilingi ngapi hapa imepotea?
Mimi peke yangu humu ndani na vibanda kama vitatu.
Kwa haraka haraka tu hata milioni 200 inaweza kufika, kwa sababu na vyuma vingi sana vya mashine.
Naam, mtazamaji, kama unavyotazama hali ambavyo inaendelea hapa ni zaidi ya mtaji wa shilingi milioni 200 na ambayo imepotea hapa katika vizimba hivi. Na kubwa zaidi
Na hapo ni mtu mmoja. Na kwa hiyo hiyo hapo hesabu hiyo ni ya kwangu mie tu, kama vibanda vitatu tu hapo. Lakini kuna wengine wana hesabu zaidi ya hiyo.
Lakini hapa kuna kitu ulizungumza kama hisa zako umedhulumiwa. Kwa nini unazungumza kitu kama hicho?
Nazungumza kama kitu kama hicho kwa sababu mimi waliniuzia hisa wenyewe wao namba 5 hisa. Na mpaka kwa msajili kule nasoma namba 5, lakini wakaniweza kunifanyia fitina, wakaniweza kunipeleka mahakamani karibia miaka 8, wakawa wananisumbua mpaka wakanidhulumu hiyo hisa yangu. Mpaka leo hii bado napambana, lakini bado sijaweza kupata haki yangu.
Na katika hapo hapo bado kuna janga la moto tena limetokea.
Kwa hiyo ni hasara kubwa tu.
Pole sana.
Asante.
Naam, mtazamaji, kikubwa zaidi ambacho amekizungumza hapa ni kilio kwa Mheshimiwa mama yetu mpendwa na Rais msikivu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hili la wafanyabiashara wa mtaa wa Mafia hapa ambapo wameunguliwa na vitu vyao vya moto. Wamezungumza vitu vingi sana ambavyo ukitega sikio lako na kuwasikia hakika utakuwa umesaidia watu wengi sana, kwa sababu hawa wana familia na ndugu zao pia ambao wanawategemea kupitia biashara hizi ambazo wanazifanya.